Mimi ni Maeze na hii ni Eze TV. Shirika moja linalokwenda kwa jina la MDH limepata pigo kubwa la kuondokewa na wafanyakazi wake watano kwa mpigo waliokuwa wakisafiri na shirika la ndege la Precision Air iliyopata ajali kule Bukoba. Wafanyakazi hao walikuwa wakitoka Dar es Salaam na kuelekea kule Tabora wakipitia uwanja wa ndege wa Mwanza. Wafanyakazi hao wamepoteza maisha katika ajali mbaya iliyotokea Jumapili ya leo kule Bukoba. Na hapa nataka nikupeleke uweze kuona picha zao na jinsi ambavyo inavotia simanzi. Mtu wa kwanza ni aliyekuwa mkurugenzi wa shirika hilo la MDH, Dr. Boniface Njulu. Lakini mtu wa pili ni aliyekuwa mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano wa DMH, Mr. Zakaria Mlacha, naye huyu amefariki dunia. Mtu wa tatu ambaye naye alikuwa ni mfanyakazi wa DMH ni huyu Dr. Alex Mwinga, naye amefariki dunia. Mtu wa nne na watano ni huyu Anes Bitea pamoja na Atulinde Bitea, ambao hawa ni ndugu, wote wamefariki dunia. Anes kama unavyoona kwenye picha ameacha watoto wanne. Mwingine ambaye tumepata picha yake ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Jambo Development anayekwenda kwa jina la Imani Paul. Shirika lake limetoa tangazo ya kwamba ni kwa masikitiko makubwa tunatangaza kufariki kwa mkurugenzi mtendaji wa Jambo for Development Imani Paul. Imani alikuwa mmoja wa abiria waliokuwa kwenye ndege ya Precision Air yenye namba ya PW 494 iliyopata ajali leo hapa Bukoba kwenye Ziwa Victoria. Ndege hiyo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuja Bukoba ilipoanguka mapema asubuhi. Tangu ajiunge na Jambo for Development mwaka 2014, Imani amechangia pakubwa katika kazi yake ya shirika letu. Haya ni maelezo ambayo yametolewa kwenye tangazo ambalo limetolewa na shirika hilo hivi leo. Mwingine aliyefariki ni rubani wa ndege hiyo. Endelea kuwa pamoja nami, mimi ni Maeze na hii ni Eze TV. Usiache kusubscribe, comment na kushare, na Mungu akubariki sana.